Upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa tunaposikia ujumbe wa neno la Mungu na hata milele. Amen. Amen. Nimechagua neno kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 29 mstari wa kwanza hadi wa 11. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 29 mstari wa kwanza hadi wa 11. Neno la Bwana linasema hivi. Maneno haya ndiyo maneno ya waraka ambao nabii Yeremia aliupeleka toka Yerusalemu kwa hao waliobaki wa wakuu waliochukuliwa mateka, na kwa makuhani na kwa manabii na kwa watu wote ambao Nebukadreza aliwachukua mateka toka Yerusalemu hata Babeli. Hapo alipokwisha kutoka Yerusalemu Yekonia mfalme na mama yake mfalme na matowashi na wakuu wa Yuda na Yerusalemu na mafundi na wahunzi, kwa mkono wa Elasa mwana wa Shafani na Gemaria mwana wa Hilkia, ambapo Sedekia mfalme wa Yuda aliwatuma hata Babeli kwa Nebukadreza mfalme wa Babeli, kusema, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli awaambia hivi watu wote waliochukuliwa mateka niliowafanya mchukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli, jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake, oweni wake mkazae wana na binti, kaozeni wake wana wenu, mkaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke huko wala msipungue. Kawatakieni amani Mungu. Uweze kugusa digital ministry. Maana siku hizi kila mtu anafungua YouTube, anafungua hivi, anafungua ministry. Sasa sisi tumejiandaa namna gani? Lakini pia ni namna gani mtu anaweza kusimama mbele ya kamera? Kwa sababu wakati mwingine ukiangalia mambo yanayozungumzwa na watu hajui kwamba anapozungumza jambo hilo lipo kwenye YouTube na litakaa muda wote, yaani anakuwa hafikirii. Hebu watu wajiandae kuona kwamba mahali popote unapozungumza basi ujue kwamba unazungumza na dunia nzima. Lakini achana na YouTube tu, simu zinazotumika kurekodi ambayo mtu anahubiri, mtu anasema, utegemee kwamba unapozungumza unazungumza na dunia. Je, tunajiandaa namna gani? Kwa sababu wakati mwingine mtu ameongea alafu nakuta imekuja imetrend, alafu ni kana kwamba hakujua kwamba dunia inasikiliza. Hayo yote yanatakiwa kuwepo na kufikiriwa. Lakini badiliko la tatu, Injili na maisha halisi. Watu wanauliza sana maswali ya dunia hii kuliko kuuliza habari za kwenda mbinguni. Yaani wanauliza sana maswali ya dunia hii. Halafu nakumbuka siku moja walikuwa wanazungumza, wanasema unajua kuna watu wanachepusha sadaka, wanafanya, nikamwambia waambie hawataingia mbinguni. Sasa yaani unawatisha na hilo. Hiyo sio la kuwatisha siku hizi, unaambia eti hawataingia mbinguni. Yaani wao hawakuelewa unaposema hawataingia mbinguni. Kwa hiyo unaona kabisa mambo yamebadilika, yamebadilika sana. Yaani watu wanauliza maswali mengi sana ya ulimwengu. Wanauliza hivi nitapata ajira? Hivi nitaoa? Hivi nitaolewa? Hivi nitaishije? Hivi uchumi wangu ukoje? Kwa hiyo maana yake tunahitaji kuona namna ambavyo haya mambo yanakuwa ndani ya ufalme wa Mungu, kujenga ufalme wa Mungu katikati ya hayo mahitaji yao ya kila siku, kwamba wauone ufalme wa Mungu ukiwa relevant kwenye maisha yao. Kwa hiyo lazima theolojia yetu itagusa uchumi, itagusa mambo ya sasa hivi, afya ya akili, itagusa familia, yaani vitu ambavyo vipo katikati ya maisha ya mwanadamu. Sasa kama hatujajiandaa na kuandaliwa kwa jinsi hiyo, inakuwa ngumu sana. Tutaendelea kuishi na kutumika kama tupo nje ya wakati tulionao. Jambo la nne, uongozi unahitajika. Kama vyuo tutoe viongozi mahiri, na kama sio wahitimu tu, Hata sisi tuliopo vyuoni kama wanafunzi tunahitaji tujue kwamba tunaandaliwa kuwa viongozi, na kuandaliwa kuwa kiongozi lazima utaanza kuonekana unaishi kama kiongozi. Yaani usianze kufikiri kwamba mimi nitakapokuwa lini. Yaani uanze kuonyesha kwamba mimi ninaandaliwa kuwa kiongozi. Kwa kama unaandaliwa kuwa kiongozi, hata katika mazingira unayoishi wewe utakuwa mtu wa kutoa majibu, sio kutaka mtu mwingine ajibu masuala ya kwako. Na ndio maana ukiona mahali popote kuna malalamiko au kuna mgomo, anasema watu huwa wanakuwa wamepoteza focus, hawajui wanachotakiwa kufanya, anataka mtu mwingine amtatulie matatizo yake. Kwa hiyo wakati huu ni wakati wa kujiandaa kuwa viongozi, lakini wa kuandaliwa kuwa viongozi. Sisi tunaoandaa lazima tuwezeshe mazingira ya waandaliwa kuishi kama viongozi. Sasa unawezeshwaje? Yapo mambo mengi yanaweza kutajwa, lakini jambo la tano linalobadilika sana ni mambo ya uchumi. Kwa lazima uchumi na huduma viweze kuzungumzwa pamoja bila kulemea kingine, kwa sababu mahali pengine uchumi ndio umekuwa nafasi ya kwanza, huduma ndio. Kisha kuwa namna hiyo, ndege hawezi kuruka kwa bawa moja, maanake ameamua kuruka kwa uchumi akaacha huduma. Sasa lazima kuona kwamba yote mawili yanakwenda, lakini yakitanguliwa na ufalme wa Mungu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Jambo la sita, kuna wingi wa watu, population, wingi wa watu. Sasa hivi tunazungumza milioni kama 60, alafu tunaambiwa miaka 13 14 ijayo milioni 100. Ile dira ya taifa inasema ifikapo 2050 milioni 118 population. Ni fursa kubwa, ni fursa kubwa na ni changamoto kubwa. Kama fursa kubwa, tunamshukuru Mungu kwamba sasa hivi kuna mwamko mkubwa sana wa ujenzi wa makanisa makubwa, ujenzi wa makanisa makubwa. Lakini upande wa pili inakuwa changamoto, tunajenga makanisa makubwa, je, hao waamini wakubwa tunawajenga? Yaani katika hiyo kujenga waamini ambao watatumia makanisa hayo, maana kuanzia tangu Sunday school uje kwa vijana, kama hawataandaliwa basi makanisa makubwa yatabaki kwa makanisa makubwa. Lakini Mungu ashukuriwe kwamba watu wapo na bado wanaweza kufika. Kazi kwetu sisi tunawalisha katika, lakini pia huo wingi wa watu kunaonyesha hali halisi kabisa tumeshaanza.